Duniani. Mungu aliwapa maisha hapa duniani na sasa amewaita ili awape maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao tunaiweka ardhini kama mbegu ya miili itakayotukuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Ee Bwana, wapokee ndugu zetu hawa katika uzima wa milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawashukuru sana kwa kuja kututia moyo. Basi tuendelee kufarijiana na kuombea ndugu zetu hawa, ili Mungu mwenyewe kwa huruma yake, kama vile walivyofanya kazi vizuri hapa duniani, Mungu mwenyewe akumbuke taji la kuwavika kwa zile kazi njema walizozifanya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tarehe 10 mwezi wa 12 2013 marehemu alijiunga na Jeshi la Polisi na kuhitimu mafunzo ya awali tarehe 12 mwezi wa 9 2014 na kupangiwa katika wilaya ya Arusha mjini, na baadaye mwaka 2018 alihamishiwa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Mnamo mwaka 2019 marehemu alihudhuria kozi ya taekwondo, yaani judo na karate, katika chuo cha taaluma DPA Dar es Salaam iliyokuwa ikifadhiliwa na ubalozi wa Korea nchini. Funga ndoa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kanisa la St. Teresia lililoko mkoani Arusha, na baadaye kufuatiwa na tafrija iliyofanyika katika ukumbi wa Golden Rose Arusha. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 2022 marehemu alisafiri kwenda mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mtoto wa kaka yake. Tarehe 20 mwezi wa 12 22, wakati akiendelea na safari kwenda mkoani Mbeya alipata ajali ya gari aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na basi la abiria. Alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Iringa. Nidhamu. Marehemu alikuwa mpole na mnyenyekevu, hakujikweza, alifanya kazi zote alizoagizwa na viongozi wake bila kuhoji wala kulalamika. Hakika tumepoteza askari shupavu na mwenye utulivu. Familia. Marehemu ameacha watoto wawili, wote wa kike.
Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022 marehemu alisafiri kwenda mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mtoto wa kaka yake. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2022 wakati akiendelea na safari kwenda mkoani Mbeya alipata ajali ya gari aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na basi la abiria ambapo alifariki dunia papo hapo. Marehemu alikuwa mpole na mnyenyekevu. Alifanya kazi zote alizoagizwa na viongozi wake bila kuhoji wala kulalamika. Hakika tumempoteza askari shupavu na mwenye utulivu. Familia. Marehemu ameacha watoto wawili na wote wa kike. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wetu wapendwa, tulikuwa tunaona kama ni kompyuta zetu, wamesomeshwa na kodi ya wananchi, na ni msiba wa taifa kwa ujumla, kwa sababu kumtengeneza askari mpaka awe askari inagharimu. Kwa hiyo anapoondoka, watu wao wanasema kwamba pengo labda linaweza likazibika. Kila mtu ataliziba kwa namna yake, lakini kwa kuondoka kwao ni pengo kubwa ambalo tumelipata. Na mpaka sasa hivi tunasema tunamtrain nani mpaka afikie hapo, japo watakuwepo nao watafanya kwa nafasi yao, lakini hawa wapendwa wetu walikuwa wapendwa wa pekee sana sana sana. Hawajaenda sehemu mbaya kwa sababu walikuwa kwenye tendo ambalo ni tendo kubwa sana. Siku ya Jumamosi wamefunga ndoa na tumesherekea, tumecheza sana sana sana, yaani hakukuwa mfano wa furaha tuliyokuwa nayo. Na baada ya kusikia hizi taarifa Watu wote tulisinyia kama tumemwagiwa barafu, hatukujua cha kufanya. Siku ya kwanza hatukuamini, wengine tumekuja kuamini baada ya kuona wenzetu kweli wamenyamaza, ndo tukaamini. Lakini tunajua na nyinyi mmekuwa na moyo mkuu wa kusema ngoja tuendelee na ibada, tuendelee kuwaombea wenzetu. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Ni yatima kabisa kabisa full, alafu ni watoto wadogo ambao hawajajiweza kwa jambo lolote. Tunaombeni ndugu, maamuzi mtakayokuwa mnayafanya myafanye kwa hekima ya hali ya juu kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Michango yetu yote tuliyochanga kutoka kwa askari, lakini pia kutoka jeshi la polisi, tumeona tuwafungulie akaunti, na huyu anayeanza darasa la kwanza tumtolee ada ya shule angalau hata ya miaka 5, ili hapo baadaye mpaka ije ifikie kupata chochote kwa ajili ya wazazi, utoe angalau tumewainua kwa kiwango fulani. Asante.
Mkoa Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.